Ambaye amefanya kazi kubwa, Bwana Erasmus. Huyu hapa mmemwona? Bwana amesimama hapa? Ameshasimama. Bwana Nembuka, ambaye ni afisa wangu, mkono wangu wa kulia, ambaye amefanya kazi kubwa sana akisaidiwa na ndugu Erasmus, wengi mnamjua. Kwa hiyo na Erasmus mpigieni basi naye makofi taona. Ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kukusanya data zenu, kujaza panapokwama, na huko mbele tunakokwenda kwa siku hizi zijazo, wao pia watafanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia maafisa. Naomba muwape ushirikiano wenu panapokuwa na tatizo, tafadhali tusikurupuke, tusije kwa sauti ya juu. Mambo yote watu wanajadiliana, wanafanya. Mimi mmeniambia na mimi nimepokea, leo kitu hichi hapa tunafanya. Kwa hiyo mtu yote akiwa na shida yote aongee na uongozi wake, mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, katibu mwenezi, kule kwenye chama tuna katibu mwenezi pia, azungumze naye ili aweze kutatua. Tusipigane kelele, tusikaripiane. Hawa wamekuja kwa ajili yenu kuwasaidia, na nyinyi kwa upole kabisa pokeeni hii hidaya ambayo inatoka nchini kwetu ili tuweze kulikamilisha hili zoezi vizuri kama walivyofanya wenzetu Ugiriki. Ugiriki sio wamekwenda vizuri sana eh?
Sana.
Hawajapiga piga makelele nini?
Hamna.
Kwa hiyo kama wenzetu Ugiriki walivyomaliza, nchi ambayo nyingine naiwakilisha nchi yangu ya Tanzania, kuwepo kule, kwengine kote tumeangalia kwenye uwakilishi wetu Croatia, Serbia, Albania, Bosnia, Macedonia, nyinyi mnaita Macedonia eh? Huko kote hakuna Watanzania wenye shida ya passport. Wengine wametokezea nje ya eneo letu, lakini tumewapeleka pia kunako husika, tayari wanashughulikiwa na wao pia walikuwa hawana hata cha kusafiria, wana kile kitambulisho cha kusafiria humu Europe tu. Mnahitaji soggiorno, mnahitaji ewa carta di identità.
Carta d'identità.
Kwa hiyo wao wanasafiria huko. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niwatakie kila laheri. Kama mtu yoyote ana swali lolote kabla mimi sijaondoka, sije mkawazonga wao, mimi ndo nabeba dhamana. Kama ana swali lolote aniulize, lakini shinda wako watu wa kunisaidia, lakini kama ana swali lolote kabla sijaondoka aniulize. Na naomba kutamka rasmi zoezi letu tumelizindua rasmi, tunaanza rasmi, na tunawashukuru wale wote walioshiriki kwa upande wenu, lakini tunawashukuru maafisa wetu ambao wapo. Asanteni kwa kunisikiliza na nipo tayari kupokea maswali yenu. Tafadhali.
Mimi swala langu kulikuwa hata sijui kama kuna mpango huo, kwa sababu napoishi mimi mbali sana.